الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Turudia hii fakra ya nyuma hapa. Qawluhu wala yu'khadhu taisun wala harima ay kabira wala dhatu awarin ay aibin wala tu'khadhu ar-ruba wa hiya allati laha waladun turabbih wala hamilun wala saminatun wala khiyarul mal. Hachukuliwi tais beberu wala yule mzee wala mwenye aibu. Wala tukhadhu ruba wa hiya allati laha waladun turabbih, wala hachukuliwi yule ambaye ana mtoto anayemlea. Wala hamilun, wala mwenye mimba hachukuliwi kuwa ni zaka. Wala samina, wala mwenye kuwanda. Wala khiyarul mal, wala ile mali bora. Liqaulihi alayhi salatu wassalam, walakin min awsati amwalikum, lakini zile katikati za mali zenu ndizo zinachukuliwa, si zile nzuri sana wala mbaya. Fa inna Allaha lam yas'alkum khairahu wa lam ya'murkum bisharrihi, kwani Allah subhanahu wa ta'ala haja kuombeni mali yenu iliyo bora wala hajakuamrisheni ile mali ya shari, mali mbaya. Rawahu Abu Daud. Qala yadullu li'adami akhdhi al-harima wa dhati al-awar, dalili ya kutochukuliwa huyo mzee, mnyama mzee na mwenye aibu, wa tais na beberu. Hadithu Anas radhiyallahu anhu fi sahihi al-Bukhari, wala yukhraju fi sadaqati harima wala dhatu awarin wala taisun illa ma shaa musaddiqu, hatolewi katika zaka mzee, mnyama mzee wala mwenye aibu wala beberu, isipokuwa akitaka huyo mwenye kutoa zaka ya wanyama, akitaka kumtoa huyo beberu inaruhusiwa, lakini hatolewi kwa kulazimishwa kwamba kwa sababu beberu ni katika mali nzuri za wanyama. Qala wal hadithu alladhi ashara ilayhi shaykh fi sunan Abi Daud an Abdullah ibn Muawiya al-Ghadiri radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam thalathun man fa'alahunna faqad ta'ima ta'ama al-iman, mambo matatu mwenye kuyafanya atapata ladha ya iman. Man abada Allah wahdah, mwenye kumwabudu Allah peke yake, wa annahu la ilaha illa Allah, na kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa a'ta zakata malihi tibatan biha nafsuhu, na akatoa zaka ya mali yake hali ya kuwa radhi na furaha nafsi yake. Rafidatan alayhi kulla am, hali ya kuja hilo kila mwaka anatoa zaka hiyo hali ya kuwa moyo wake uko safi. Wala yu'ti alharima, wala hatatoa katika wanyama wake, hatatoa mzee. Wala darana, qala fi lugha ad-darana ni wenye maradhi ya TB wa wanyama, aidha mbuzi au ng'ombe au ngamia wenye maradhi ya TB ndiyo darana, hao pia hawatatolewa. Wala almaridha, wala mgonjwa. Wala sharata allaima, wala mali mbaya, wanyama wabaya. Wanyama wabaya pia ambao hawana nyama au wako ovyo ovyo pia hawatatolewa. Walakin min awsati amwalikum, lakini zile mali zenu za kati na kati hizo ndiyo mzitoe, si nzuri sana wala si mbaya, hizo ndiyo mzitoe. Fa inna Allaha lam yasalkum khairahu wala ya'murukum bisharrihi, kwani Allah hajakuombeni ile mali bora wala hajakuamrisheni mtoe mali ile mbaya. Wandhuri silsilata sahiha lil Albani. Qawluhu wal khultatu fil mawashi tusayyiru al malaini kal mali al wahid. Wal khultatu fil mawashi tusayyiru al malaini kal mali al wahid.
Mchanganyiko au mchanganyo katika wanyama unafanya mali mbili kama mali moja. Walkhultatu fil mawashi tusayiru almalaini kalmali alwahid, mchanganyo katika wanyama unafanya mali mbili ziwe ni kama mali moja, yani zinatolewa sadaka kama mali moja. Yakulu Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, idha jamaa hiba mashiyatin mawashiyahuma, wakikusanya wenye wanyama, sahiba mashia wawili, wakikusanya wenye wanyama wawili, mawashiyahuma, wakakusanya wanyama wao, aidha mbuzi au kondoo au ng'ombe au ngamia, wakakusanya kila mmoja akatoa kadha, nusu ya wanyama. Ndio idha jamaa sahiba mashiyatin mawashiyahuma, wakikusanya wenye wanyama wawili wanyama wao, wattahadat fi sarahiha, ikawa moja ile chakula chao, wa marahiha, na mahali pale pa kushukia ni pamoja, wanashukia mahali pamoja, waraiha, na yule mchungaji ni mmoja. Fa innal malaini yakunani kalmali alwahidi, hizo mali mbili zinakuwa ni kama mali moja, yani zinatolewa zaka moja tu. Qala waqad takthuru zakatu bidhalik waqad taqillu, huwa ikakithiri zaka kwa hilo na huwa ikapungua. Waqad takthuru zakatu bidhalik waqad taqillu, huwa ikakithiri zaka kwa hilo na huwa ikapungua. Fa idha kana rajulani, wakiwa watu wawili, likulli wahidin minhuma 40 shah, kila mmoja katika hao ana mbuzi 40. Kila mmoja katika hao ana mbuzi 40. Wasara khalitaini, wakawa ni wenye kuchanganya mali zao. Fa idha kana rajulani likulli wahidin minhuma 40 shah, wakiwepo watu wawili, ikawa kila mmoja katika hao ana mbuzi 40. Wasara khalitaini, wakawa ni wenye kuchanganya mali zao. Fa inna zakata shatun wahida, zaka hapo ni mbuzi mmoja tu. Zaka ni mbuzi mmoja tu hapo, sababu kuanzia, tumesema kuanzia 40 ndio mwanzo wa kiwango cha mbuzi mpaka 120 ni huyo huyo mmoja tu. Sasa hao walichanganya mbuzi, kila mmoja ana 40, 80 yao. Zaka yao ni mbuzi mmoja tu. Walau kana kullu wahidin minhuma ghairu mukhalitin lil-akhar, lau ingekuwa kila mmoja katika hao si mwenye kuchanganya na mwingine, kila mmoja ana mbuzi zake 40, wajaba fi ghanamihima shatani, wangepasa katika hao mbuzi wao mbuzi wawili. Kama kila mmoja angezuia mbuzi wake, hawakuchanganya, kila mmoja ana 40, kila mmoja itabidi atoe mmoja, si ndio? Sababu ndio kiwango cha mbuzi 40. Sasa kila mmoja hawajachanganya mali zao, kila mmoja ana 40, hapo kila mmoja anatoa mbuzi mmoja, watakuwa wawili. Walau kana li ahadihima 20 min alghanam, lau wakiwa kwa mmoja wao kuna mbuzi 20, wal akharu mithluha, na mwingine naye ana mfano wake, kila mmoja ana 20. Walau kana li ahadihima 20 min alghanam, lau angekuwa mmoja wao ana mbuzi 20, wal akharu mithluha, na mwingine ana mfano wa hao 20 20, wasara khalitaini, wakawa ni wenye kuchanganya mali zao, wajaba fiha shatun wahida, itapasa kwao mbuzi mmoja tu. Kila mmoja ana 20, wakachanganya wakawa wote ni 40. Hapa zaka yao ni mbuzi mmoja tu, sababu ya ule mchanganyo wao. Walau kana kullu wahidin minhuma ghairu mukhalitin lil akhar au ghaira mukhalitin lil akhar, lau angekuwa kila mmoja hakuchanganya na mwenzake. Walau kana kullu wahidin minhuma ghaira mukhalitin lil akhar, lau angekuwa kila mmoja katika hao hajachanganya na mwingine, mmoja amebaki na 20 wake, lam yajib alayhi shay'un, hakitapasa juu yake chochote. Kila mmoja ana 20, wala hawajachanganya mali zao, Hakuna kitu hapo katika zaka. Lianna ghanamahu lam tablugh an-nisab, sababu mbuzi wake hawajafikia kiwango cha zaka. Na huyu 20 bado kiwango cha zaka hakijafikia. Umeelewa eh? Kwa kila mmoja akiwa na 20 wake hapo hakuna zaka. Wakichanganya mbuzi mmoja tu zaka yao. Sawa eh? Babu zakati al-kharij min al-ardhi. Huu ni mlango wa zaka ya vyenye kutoka katika ardhi, mazao mazao yenye kutoka katika ardhi. Qauluhu tajibu fi kulli makilin mudakharin min qutin wa ghairihi bi shartaini, itapasa zaka katika kila chenye kupimwa chenye kuwekwa akiba, min qutin iwe ni chakula, wa ghairihi na isiyokuwa chakula, bishartaini, kwa masharti mawili. Hii ni zaka ya mazao, ndio al-kharij min al-ardhi. Tajibu, itapasa zaka fi kulli makilin, katika kila mazao yanayopimwa kwa pishi, mudakharin, yenye kuwekwa akiba, min qutin wa ghairihi, iwe ni katika chakula, wa ghairihi yani matunda, ghairi alqut yani matunda, bishartaini, kwa masharti mawili. Ahaduhuma bulughu nisab, moja ya masharti hayo ni kufikia kiwango, wa huwa khamsatu awsuq, na kiwango chake ni awsuq 5, walwisqu 60 sa'an au walwasqu 60 sa'an, wasqi moja ni pishi 60, wasqi moja ni pishi 60, na hizi ni khamsatu awsuq, itakuwa ni pishi ngapi? 300. Itakuwa ni pishi 300. Ndiyo mwanzo wa kiwango cha hayo mazao. Qala watudhammu thamaratu al-aami al-wahid wa zar'uhu ba'dhaha ila ba'dhin fi takmili an-nisab, yatakusanywa matunda ya mwaka mmoja na mazao yake baadhi yake kwa baadhi nyingine katika kukamilisha kiwango. Watudhammu thamaratu al-aami al-wahid wa zar'uhu ba'dhaha ila ba'dhin fi takmili an-nisab, yatakusanywa matunda ya mwaka mmoja na mazao yake baadhi yake kwa baadhi nyingine katika kukamilisha kiwango. Kama hayajakamilika itangojewa mazao ya mwaka mwingine ili yakamilishiwe yale ya mwaka wa jana. Athani, sharti ya pili, an yakuna an-nisabu mamlukan lahu waqta alwujub, ni kuwa hicho kiwango kimemilikiwa na huyo mwenyewe wakati wa kupasa zaka, tayari ameshamiliki kiwango hicho. Wa an yakuna an-nisabu mamlukan lahu waqta alwujub, ni kuwa kiwango kimemilikiwa wakati wa kupasa zaka. Fala tajibu fima yaktasibu liqat au laqat, haitapasa zaka katika vile vitu ambavyo anavipata mazao ya kuokotwa au matunda ya kuokotwa, ameokota okota mpaka yakafikia kiwango, hapo haitapata zaka, sababu ni mambo ya kuokotwa, siye mwenyewe pale. Au yuhabu lahu, au akapewa hiba. Mtu alipita katika shamba mwenyewe avuna, akampa mazao ya mahindi au mchele, huyu haipasi zaka kwake, kwa sababu amepewa tu hiba akatumie. Au yakhudhahu ujratan lihasadi, au achukue iwe ni ujra wa mavuno yake, amekwenda amekodishwa kwa ajili ya kuvuna mazao yale, na yeye akapewa kama ujira wake, akapewa magunia 10, lakini ni ujira, shamba ni kubwa, ni ujira, si kwamba ni mwenyewe mwenye shamba lile. Huyu pia hana zaka. Mwenye zaka ni yule mwenye shamba yule. Qala Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, tajibu zakatu fima kana mudakharan au mudakharan. Tajibu zakatu fima kana mudakharan, itapasa zaka katika yale maziwa yaliyowekwa akiba, kalhububi, kama nafaka hizi, mahindi, mchele, yale yanaweza akawekwa akiba na yasiharibike mazao yale. Kwa kila chakula ambacho kinaweza kikawekwa akiba na matunda ambayo yanaweza kuwekwa akiba, haya ndio yanapasa zaka. Hakuna matunda isipokuwa ni tende na zabibu peke yake ndio yanaweza kuwekwa akiba yakakaa na yasiharibike, sio machungwa na maembe.
Machungwa na maembe siku mbili tu tayari imeshaharibika, lakini ni tende na zabibu. Qala tajibu zakatu fima kana muddakharan kalhububi wathimar, itapasa zaka katika vile vinavyowekwa akiba, kalhububi, kama hizi nafaka, wathimar, na matunda, wama lam yakun kadhalik, visivyokuwa hivyo, kalkhadharawat, kama khadharawati hizi mboga, walmabatikh, sehemu zile za mabatikh zile inaitwa nini ya matikiti maji ya watermelon. Haya fala zakata fiha, hakuna zaka katika mambo haya. Khadharawat na hizi nani watermelon hizi hazina zaka, sababu haziwezi zikawekwa akiba zikakaa kiasi cha miezi 6 mwaka. Watajibu zakatu fil kharij min al-ardi idha balagha nisaban, itapasa zaka katika hiyo mazao yanayotoka katika ardhi yakifikia kiwango, Wan nisabu khamsatu awsuq, na kiwango ni hizo awsuq 5. Walwasqu 60 sa'an, na wasqi moja ni pishi 60. Kwa khamsatu awsuq itakuwa ni pishi 300. Yadullu lidhalika qawluhu sallallahu alayhi wasallam laysa fima duna khamsi awaqin sadaqah wa laysa fima duna khamsi dhawdin sadaqah wa laysa fima duna khamsati awsuqin sadaqah. Hakuna chini ya khamsu awaqin, hizo wakia 5 hakuna zaka. Walaysa fima duna khamsi dhawdin sadaqa, hakuna chini ya ngamia watano zaka. Kama mtu ana ngamia wanne, watatu, hakuna zaka chini ya ngamia watano. Walaysa fima duna khamsi awsuqin sadaqa, pia hakuna chini ya hizo khamsi awsuq, hakuna zaka chini ya hizo wasqi 5. Kwa hiyo mwanzo wa kiwango cha hiyo al-kharij min al-ardi ni hiyo khamsatu awsuq, ambapo ni 60 sa'an. الحديث رواه البخاري ومسلم عن أبي سعيد رضي الله عنه، وروى مسلم في صحيحه عن جابر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ليس فيما دون خمس أواق من الورق صدقة. Hakuna chini ya hizo khamsi awaq katika fedha, hakuna zaka chini ya hizo khamsi awaq. Ni vipimo hivi Ni vipimo vya zamani hizo awaq khamsatu au khamsu awaqin, khamsatu awsuqin, ni vipimo vya zamani hivi. Kwa hiyo hakuna zaka chini ya hizo khamsu awaqi za fedha. Walaysa fima duna khamsi dhawdin min al-ibli sadaqa, hakuna chini ya ngamia watano, hakuna zaka chini ya ngamia watano. Walaysa fima duna khamsati awsuqin min at-tamri sadaqa, pia hakuna zaka chini ya hizo awsuq 5 za tende. Wa fi sunan Abi Daud bi isnadin sahihin an Ibrahim an-Nakhai annahu qala alwasqu 60 sa'an, wasqi moja ni pishi 60. Wa fil qamus al-muhit lil-Fayruz Abadi alwasqu 60 sa'an au himlu ba'ir, wasqi moja ni pishi 60 au mzigo wa ngamia, hamlu ba'ir. ولمن جاء به حمل ولا حمل، حمل بعير في Quran بكسر الحاء، حمل بعير، mzigo wa ngamia. Watudhammu thamaratu al-aami alwahidi ba'dha au ba'dha ila ba'd, yatakusanywa matunda ya mwaka mmoja baadhi yake kukusanyiwa baadhi nyingine, fi takmili nisab, katika kukamilisha kiwango. Kama matunda hajafikia kiwango hicho cha khamsatu awsuq, anaweza akayaweka mpaka mwaka ujao akavuna mengine akakamilishia kiwango. Qala fa idha kana lirajulin haita nakhlin, akiwa mtu ana shamba la mitende. Fa idha kana lirajulin haitu nakhlin, hapa imewekwa nasbu sio alifu, haitan Kwa nini siwe haitu nakhlin? Fa idha kana lirajulin haitu nakhlin, akiwa mtu ana shamba la mitende, wa thamaratu kulli wahidin minhuma la tablughu nisaban, na matunda ya kila mmoja katika hao hayafikii kiwango, fa innahu yudhammu ba'dhaha ila ba'dhin litakmili nisab. Thamaratu kulli wahidin minhuma ay min al'amaini, si ndio? Matunda ya kila mmoja katika hiyo miaka miwili hayafikii kiwango, fa innahu yudhammu ba'dhaha ila ba'dhin litakmili nisab, yatakusanywa baadhi yake kukusanywa baadhi nyingine kwa ajili ya kukamilisha kiwango. Lianna malikahuma wahid, sababu mwenye kumiliki matunda hayo ni mtu mmoja. Kwa hiyo shamba lile matunda ya mwaka jana yatawekwa, ikifika mwaka ujao matunda yale kama hajafikia kiwango yanakamilishwa na haya ya mwaka huu, inafika kiwango anatoa zaka. Lianna malikahuma wahid, sababu mwenye kumiliki ni mmoja. Wayushtaratu liwujubi zakati fil kharij min al-ardi idha kana nisaban fa akthara an yakuna mamlukan lahu waqta alwujub. Hii ni sharti nyingine baada ya sharti ya kiwango. Sasa hii ni sharti nyingine ya pili, inashartiwa kwa kupasa zaka katika fil kharij min al-ardi, katika vinavyotoka katika ardhi, mazao au matunda, idha kana nisaban fa akthara, yakiwa ni kiwango na zaidi, an yakuna mamlukan lahu waqta alwujub, ni kuwa yamemilikiwa na huyo mwenyewe wakati wa kupasa zaka. Wa huwa alhasadu waljudhadh, hasadi ile kuvuna na kukatwa yale mazao, ndio tayari amemiliki, ikiwa tayari ameshavuna na ameshakata, kama ni hayo matunda ameshakata katika miti yake yamewekwa, ndio wa huwa alhasadu waljudhadh, wakati wake ni ile mavuno na kukatwa. Fala tajibu ala man hasala lahu ma yablughu nisaban ba'da dhalik, haitapasa zaka kwa ambaye amepata mazao yanayofikia kiwango baada ya hapo. Baada ya hapo, fala tajibu ala man hasala lahu ma yablughu nisaban ba'da dhalik, haitapasa zaka kwa ambaye hasala lahu amepata hayo matunda au mazao ambapo yanafikia kiwango baada dhalik, baada ya hapo, baada ya kufikia mwaka ndipo akapata matunda hayo au mazao hayo, hapo haitapasa zaka. Kallaqat au liqat alladhi yultaqatu, kama hayo mazao yanayokotwa au matunda yanayokotwa. Wayajma'u sanabila allati tatasaqatu ba'da alhasadi, anakusanya zile sanabil. Sanabil ni yale matunda ambayo juu yake kuna kama yale maganda yake yale, juu yake kuna maganda yamefunika yale matunda yaliyo ndani. Yanaitwa nini Kiswahili yale? Marumani, makudhumani. Almuhimu sanabil ni yale sijui yanaitwa Kiswahili yale. Tende zile zina yale makarara yake yale ya juu yale yanayofunika zile tende. Korosho labda itaingia katika bidhaa za biashara, lakini matunda yanayotolewa zaka ni tende na zabibu, sababu yanaweza zikawekwa akiba zile miaka bila kuharibika, sio korosho na vitu vingine. Kwa hiyo tunasemea zile sanabil za vile, kwa mfano mchele unakuwa katika yale madude yake yale ndiyo sanabil. Unaona, yale ndiyo sanabil yale. Vile vile mahindi yanakuwa katika yale madude yake ambayo yamefunika juu. Maharagwe pia haya yale. Sasa wayajma, watakusanya zile sanabil ambazo zinaanguka baada alhasad, baada ya kuvunwa, allati raghiba anha ahlu zari, ambapo hawayataki wale wenye mazao, wale wenye mazao hawayataki haya. Kwa hiyo yale mtu akiyachukua hayana zaka, Hayana zaka yale, kwa sababu ameokota akayakusanya, hata akifikia kiwango si mwenyewe mwenye shamba lile, hayana zaka. Wakadhalika man wuhiba lahu ma yablughu nisaba, vile vile aliyepewa mazao yaliyofikia kiwango, amepewa tu si mwenyewe, huyu pia hana zaka. Au utiya ujratan lihasadihi ma balagha nisaban, au alipewa ujira wa mavuno yake kiasi kitachofikia kiwango. Alivuna akapewa ujira wake magunia hayo ya mchele, hata akifikia kiwango yeye hana zaka huyu. Qala fa inna kulla dhalika la tajibu fihi zaka, hayo yote haipasi ndani yake zaka, likaunihi laysa mamlukan fi waqti alwujub, kwa kuwa si chenye kumilikiwa wakati wa kupasa, alladhi huwa alhasadu waljudhadh, wakati wa kupasa zaka ambapo ni pale wakati wa mavuno na kukatwa yale mazao. Mmenielewa sio? Qauluhu wayajibu al-ushru fima suqiya bila mauna. Sasa baada ya kupata hiyo kiwango na sharti nyingine ambayo ni kumiliki yale mazao wakati wa kuwajibika kutoa zaka, sasa hii atatoa nini baada ya kuhodhi na kumiliki hayo mazao? Atoe kiasi gani? Ndio wayajibu al-ushru fima suqiya bila mauna, ni lazima ushr, fungu la 10 katika mazao yaliyotiliwa maji kwa gharama. Mazao au matunda yaliyotiliwa maji kwa gharama atoe ushr, fungu la 10 fima suqiya bila mauna. Wa nisfuhu biha, na nusu ya fungu la 10 kwa gharama, ikiwa atatia gharama zake za umwagiliaji maji na vifaa vingine, hapo sasa atatoa nisful ushr. Lakini kama hajatia gharama, pengine mvua ilinyesha kwa muda wa mwaka mzima, mazao yale yakawa yanatoa vizuri tu kwa mvua ile ilionyesha, hapo atatoa ushr. Tumeelewa? Lakini kama katilia maji kwa gharama zake, hapo atatoa nisful ushri. Wa thalathatu arba'ihi bihima, na robo tatu zake, bihima, kwa yote mawili, kwa gharama na bila gharama. Ikiwa mazao yale yametiliwa maji nusu ya mwaka kwa gharama, nusu mwingine mwaka yakawa ni mvua inaonyesha na nini, kwa hiyo ametilia maji kwa gharama na bila gharama, hapo zaka yake ni thalathatu arbaihi, yani robo tatu ya zile ushr, robo tatu ya ile ushr. Fungu moja lile ataligawanya mara nne, mara zile robo tatu atazitoa zaka, zile nyingine zote ni za kwake. Fa intafawata fa biaktharihima nafan, zikitofautiana sasa, zikitofautiana yani wakati wa kutia gharama na bila gharama, fa biaktharihima nafaan, itakuwa ni ile ambayo ina manufaa sana kwa watu, ndio atatoa zaka kile kilicho na manufaa sana. Fa biaktharihima nafaan, kile kilicho wingi kwa manufaa ndicho atatoa zaka. Yani ataangalia ule upande wa gharama zake na bila gharama, yani kiasi gani atachokitoa kitakuwa na manufaa kwa watu, ambacho ni kingi na kina manufaa kwa watu, atatoa hicho kingi chenye manufaa. Wa ma'al jahl, na bila kujua. Ma'al jahl, pamoja na bila kujua, yani bila kujua gharama zile kwa nyingi alizozitia au ile bila gharama ndiyo nyingi, hapo atatoa ushri kamili, fungu moja kamili katika mafungu 10. Wayajibu ikhraju zakati alhabbi musaffa, na ni lazima kutoa zaka ya habbi hizi nafaka hali ya kutakaswa na zile sanabil zake, wathamaru yabisa, na matunda hali ya kuwa yamekauka. Zile hab zile, kama ni mchele, mahindi, yatolewe hali ya kusafishwa. Hali ya kusafishwa, sio ayatoe kwa mfano mchele ule atoe na yale madude yake ambayo yamefunika mchele, sio, asitoe vile, asafishe mchele usafi ndio atoe zaka. Wathamaru, na matunda ayatoe yabisan, hali ya kukauka.
يقول شيخ العباد حفظه الله: يجب العشر في الزرع والثمر إذا سقي بلا مؤونة كماء الأمطار والعيون. Ni lazima ushru, fungu moja la 10 katika mazao na matunda yakitiliwa maji bila gharama, yakitiliwa maji bila gharama, kama il amtar, kama maji ya mvua, wal uyun, na maji ya chemchemu yamepita katika shamba lake, shamba likamea mazao yale, hapo atatoa ushr. Yani yale mazao anayagawanya mara 10, halafu atoe moja kamili. Wa nisfu al-ushri fima suqiya bimauna, na nisfu al-ushri itakuwa ni wajibu atoe nisfu al-ushri katika mazao yaliyotiliwa maji kwa gharama. Ametia gharama zake, yakamwagiliwa maji mazao yale, hapo atatoa nisfu al-ushri, nusu ya ile ushri. Qala kannawadhihi walmudhikhat allati yustakhraju biha alma'u min al-ardi. Annawadhih ni zile vile vifaa vya kutilia maji, vya kumwagilia maji, vile vifaa vile vya kumwagilia maji. Walmudhikhat allati yustakhraju biha alma'u min al-ardi, mudhikhat ni vile ambavyo hutolewa maji kutoka katika ardhi, zile pampu za kutoa maji zikatiwa katika mazao, zile ndio mudhikhat. Sasa hizo ni gharama, hizo ni gharama. Kwa hiyo hapo atatoa nisfu al-ushri. Wa idha kana nisfu al-muddati hasala as-saqyu bila mauna wa nisfuhu biha, ikiwa nusu ya muda, yani nusu ya mwaka imepatikana kutiliwa maji bila gharama, wa nisfuhu biha, na nusu ya muda, nusu ya mwaka kwa gharama, nusu ya mwaka yametiliwa maji kwa mvua, halafu mvua ikakatika, akatilia maji mwenyewe kwa gharama zake. Fayakunu miqdaru zakati 3/4 al-ushri, itakuwa kiasi cha zaka ni robo tatu ya ushri, robo tatu ya fungu moja katika yale 10, robo tatu ndiyo zaka. Sawa sawa. Wa idha hasala tafawutu fima suqiya bimauna au biduniha, ikipatikana tofauti katika yale mazao yaliyotiliwa maji kwa gharama au bila gharama, fayakunu ikhraju zakati fi aktharihima nafa'an, itakuwa kutoa zaka ni kwa ile ambayo ni nyingi kwa manufaa, ile iliyo nyingi kwa manufaa ndipo ndiyo ataitoa zaka. Wa ma'al jahli fi dhalik, na pamoja na kutojua hayo, hajui kwamba ule muda wa kunyeshewa na mvua ulikuwa mkubwa au muda wa gharama ni mkubwa, hajui. Hapo yukhrajul ushru, itatolewa ushri kamili, fungu moja katika mafungu hayo 10. Wa yakunu ikhraju zakati min alhabbi almusaffa wathamari alyabis, inakuwa kutoa zaka katika zile nafaka za chakula zile itakuwa ni yenye kusafishwa na matunda yale yaliyokauka. Wayadullu lidhalika hadithu Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma anin nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu qala fima saqati as-sama'u wal-uyunu au kana athariyan al-ushru, katika mazao au matunda yaliyotiliwa maji mvua, sakati samau, yani mbingu na mawingu ndio yametilia maji, wal uyun na chemchemu, au kana athariyan, au yalikuwa yenyewe tu yakamea, hapo ni ushr, atoe ushr fungu moja kamili, alitoe zaka katika mafungu yale 10. Wama suqiya bin nadhi, na yaliyotiliwa maji kwa hivyo vifaa vya kutilia maji, nisful ushri, ni nusu ya fungu la 10. Akhrajahu al-Bukhari. Warawa Muslim an Jabir radhiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala fima saqatil anharu wal ghaimu al-ushur, katika mazao au matunda iliyotiliwa maji na mito ya maji, wal ghaimu na mawingu, al-ushur ni fungu la 10. Wa fima suqiya bisania, na katika mazao yaliyotiliwa maji na sania, wale ngamia wale wanaotembeza vile vifaa, wanaotilia maji, ngamia au ng'ombe ambao wana vifaa vinamwagilia maji, Hapo nisful ushr ni nusu ya fungu la kumi. Kwa ikiwa ametia gharama zake katika mazao, hapo anaruhusiwa, anatoa nusu tu ya ushr. Lakini ikiwa hakutilia gharama zake, ni mvua au chemchemu zimefika katika shamba lake, mazao yakamea, hapo atatoa ushri kamili. Sawa sawa, eh? Bahati mbaya hatuna mashamba sisi. Ingekuwa tuna mashamba tungefuatilia sana masuala haya tukaejua, lakini vile hatuna mashamba, watu hawana haja nayo mambo haya, si ndio? Hakuna haja ya kujua ni kiasi gani na nini. Hao watu hawashughuliki na mambo ya mashamba sasa hivi wengi, na hao wenye mashamba sijui kama watu wa zaka, sijui, Allahu aalam. Wallahu aalam, naktafi bihadha alqadr.